Hayo yamesemwa na katibu wa klabu ya waandishi wa habari kisiwani Pemba PPC Ali Mbaruk Omar wakati akizungumza na wananchi wa shehia ya Wawi wilaya ya Chake Chake juu ya umuhimu wa kutunza na kuendeleza amani katika jamii. Amesema amani na mashirikiano ndiyo kitu cha pekee kinachopaswa kuheshimiwa na kulindwa katika taifa, kwani ndio chachu inayoweza kuleta maendeleo ya nchi.
Ni kweli kabisa, bila ya amani hawa watoto ambao tunawazungumza nao leo hawawezi wakasoma vizuri, hawawezi wakakua vizuri, hawawezi wakaishi vizuri na wakasoma kwa bidii wakafikia hatua za maendeleo kama tulio nayo sisi, kwamba kuna kila haja ya kuithamini na kuitunza amani, na amani inaweza ikavunjwa na kitu kidogo tu. Hata ukosanaji wa haki, ajira, fursa zinapotokea.
Naye sheha wa shehia ya Wawi amewataka wananchi wa shehia hiyo na shehia nyingine kudumisha amani, umoja na mashirikiano ili shehia zao ziweze kupiga hatua za kimaendeleo.
Amani na utulivu ni kitu kikubwa, na kwa sababu ni kitu peke yake. Kuwe na amani na utulivu katika nchi yetu ili tuendeshe maisha yetu vizuri, kazi zetu vizuri.
Wakitoa ujumbe unaohusu amani kwa njia ya sanaa, msanii Mwinyi Mpeku, Kachara na Dongo wamesema
Si ikiwa hatutakuwa tayari tukashikamana vyema, tukaondoa tofauti zetu, basi hatuna chochote tutakachokifanya kigenda usoni.
Mimi mtu wowote ambaye kuwa ataipinga amani katika nchi yetu nampiga konzi.
Kuilinda, kuitunza amani ndio mafanikio yetu. Sauti yangu
Na yangu sauti yetu,
nako au tuseme sauti zetu, sauti zetu, amani zetu na hatima yetu.
Hakuna nyingine, hakuna nyingine, Basi
Ndio mafanikio ya nchi yetu.
ndio. Haya, sasa ngoja ngoja, nakufuata wewe hapa.
Mkutano huo umefanyika kufuatia utekelezaji wa mradi wa Amani Yangu, Sauti Yangu, Hatima Yangu unaosimamiwa na Klabu ya Waandishi wa Habari Pemba PPC.